Habari yenu mashosti zangu mashabiki, mnaendeleaje? Good afternoon guys. Kuna kitu nilikuwa nataka niwaambie mashabiki mashosti. Nina meseji ya mwanadada ananishtakia kuhusu mume wake. Kuna baadhi ya wanaume akitaka kumwingilia mke wake inakuwa kama fighting, inakuwa kama anambaka. Ndugu zangu niwaambie baadhi ya wanaume mtanisamehe, ila lazima tupeane ukweli sababu tupate mafunzo. Kumwingilia mke wako sio kumwingilia kama mnyama. I don't know, hata mnyama pia wanacheza. Lazima umchezee mke wako hata dakika 30 au dakika 20. Na lazima ujue mke wangu nikimshika wapi anapata feelings. Guys, mapenzi sio kuvamiana, kwani mnapigana, mko kwenye fighting. Ile ni love. Na love lazima nyote mchezeane ili nyote muwe tayari kwenye hilo tendo. Na ndo mwanamke atapata matamanivu, mwanamke atapata feelings. Sometime wewe mwanaume unajisikia mwanamke hayupo kwenye huyo mudi. Sasa kwa hiyo kutaka mke wako awe kwenye mudi lazima umchezee hata dakika 20 30. Angalia wapi mke wangu anapenda nimshike. Lazima tuishi tunajua mume wangu anataka nimshike wapi na mke wangu anapenda nimshike wapi. Sehemu inamfanya ajisikie. Kuna baadhi ya wanaume akifika kwa mke wake anataka mparamie kama anayembaka. Ndugu zangu, sio ustaarabu. Lazima mchezeane ili mkeo apate feelings, mkeo apate matamanivu. Ndo pale unamwingilia mke wako mpaka anatoka madonda, sababu una force. Love sio ya kuforce. Love sio ya kuforce ndugu zangu, baadhi ya watoto wa kiume pia mababa watu wazima, sababu kujua mapenzi ni utaalamu na ujuzi. Lazima mjifunze ujuzi baadhi yenu ambao mnabaka wake zenu. Sio tena mapenzi, huko ni kubaka.